Habari ya saizi, habari ya kwako ndugu yangu. Naitwa Talent, karibu katika YouTube channel yangu, na kama hujasubscribe basi naomba subscribe, bonyeza kitufe cha alama kengele, itakusaidia wewe kabisa kuwa mtu wa kwanza kupokea masomo haya, na tukawa tunaenda sambamba kabisa katika kupeana tips na ushauri na maelekezo juu ya mafunzo yetu ambayo tumezidi kupeana kila siku kuanzia ile siku ya kwanza mpaka leo. Basi na bila kupoteza muda, ningependa kusema kitu kimoja leo. Ningependa kuelekeza namna ya kutumia stereo image katika njia zile tofauti tofauti, okay. So ningependa nielekeze hivyo kwa sababu imekuwa watu wengi wamekuwa wanachanganya hapo katika kutumia hiyo stereo image. Sasa hii ndio shuffle au stereo image ambayo tunatumiaga katika baadhi ya matumizi fulani fulani. Kwa hiyo ningependa kuelekeza jinsi ya kutumia hii. Okay, hii ni kama stereo enhance. Pia hii hata ipo katika FL, lakini pia nitakwenda kuonyesha pia kwenye FL. Hii pia ina uwezo wa kupeleka left na right, okay? Pia ina uwezo wa kufanya kitu kikawa mono. Okay, sasa ziko vidude vya kunyonga nyonga hapa, okay. Hichi cha kwanza ni kwa ajili ya gain, hichi hapa ni kwa ajili ya sauti. Kwa mfano let's say sauti yetu ndio hapa tu solo.
Nihurumie Yesu wangu.
Kwa hiyo ukitumia hii inakuwa kama gain, kama sauti, inapunguza kabisa sauti. Okay? So hii ya pili sasa, hii ya pili ndio kwa ajili ya kufanya ile mono na stereo.
Nihurumie Yesu wangu kwa yote nilokukosea, haikuwa dhamiri yangu.
Kwa hiyo inapeleka kitu mpaka kinakuwa stereo to the maximum. Yani stereo inakuwa inazidi ukiongeza mpaka mwisho, na ukipunguza mpaka mwisho, that means hicho kitu kinakuwa ni mono. Sasa wengine wanakuwa wanatumia hii kufanya vocal yao kwa mono. Kwa hiyo usitumie hii kufanya vocal kwa mono, kwa sababu tayari ili hapa hizi group, hizi channel ambazo tunaziweka hapa, unakuwa unaziweka katika channel ya nini? Katika channel ya mono. Umeona mono hii hapa. Hata katika Cubase namba 5 kuna mono. Kwa hiyo kwa sababu channel zinakaa katika hizo channel zinakaa katika mfumo wa mono, kwa hiyo inakuwa haina haja hapa tena wewe kuja kuweka mono. Hapo utakuwa unaharibu nini? Vocal zako. Kwa hakikisha hii kama unaitumia basi jua unakuwa unataka kitu gani hapa, okay? Jua unakuwa unataka mwenyewe unakuwa unataka nini, lakini hii inatakiwa ikae center, okay? Inatakiwa ikae center katika katikati ya hivi, katikati ya hili duara kubwa, na maana that means ikizidi inakuwa imezidi, imetoka kabisa nje, na hiki inakuwa sio kiwango cha msikilizaji au sio kiwango cha muziki ambacho cha stereo ambacho kinakuwa kinatakiwa actual, okay? Kwa hiyo inakuwa haipendezi, sawa. Okay, so kwa hiyo hakikisha hii inakuwa imekaa katika hilo hilo jedwali lake, usiweke katika mono. Lakini pia hii hapa, hii ni kama 3D. Nikisema 3D ni ile hali niku play hapa.
Nihurumie Yesu wangu kwa yote nilokukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea. Nihurumie Yesu wangu.
Yani inakuwa kama inaleta, inakuwa inafanya kama ile kazi ya dabla. Inakuwa inafanya kama ile kazi ya kufanya vocal kwa stereo, yani kuwa na vocal left na right na nyingine inakuwa na back center ukiongeza mpaka mwisho.
Nihurumie Yesu wangu.
Ya, kama inakuwa inaleta kama delay hivi. Ngoja nizime, nitoe delay ili tuelewane hapa. Pia hii ngoja nitoe hii. Okay.
Nihurumie Yesu wangu kwa yote nilokukosea.
Nikitoa?
Nihurumie Yesu wangu kwa yote nilokukosea.
Yeah, so inakuwa kama inaleta 3D hivi, okay?
Kwa hii pia inakuwa sio nzuri sana ukiongeza sana. Hii hapo waga tunaweka kidogo au unaacha kama ilivyo. Pia hii inakuwa ni upande wa frequency. Hiyo unaweza ukaachana nayo ukaiacha kama ilivyo, usiguse chochote. Lakini sasa hii kama unatumia kwenye vocal, huwa unajua kitu gani unataka katika vocal. Lakini hii sikushauri kuitumia katika main vocal. Hii kama unatumia basi penda kutumia katika back vocal, kwa sababu ukitumia katika back vocal utatumia hii kuzitanua back zako, okay? Utatumia hii kama ni chorus unakuwa unaitanua. Umeona bana, hapa mimi hii hapa ni track demo ambayo nilikuwa nimerekodi mwenyewe. Ya bahati nzuri haina vitu vingi, lakini tunaweza tukajaribu tuone inavyokuwa hapa.
Oh, nihurumie Yesu wangu kwa yote nilokukosea. Oh, nihurumie Yesu wangu kwa yote nilokukosea. Haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea.
Sasa ukiongeza hapa kama sauti zikiwa katika mfumo wa backs ndio zinakuwa zinakaa vizuri, zinakuwa zinatanuka vizuri. Labda ningefungua project hapa ambayo ina sauti nyingi nyingi. Okay, test hii. Okay, tuweke kwenye upande wa chorus hapa. Then tusikie inavyo sound.
Najipanga hivyo.
Okay, sasa tuweke hii afu tuone itakwenda kutupa kitu gani. Okay, hapa ikiwa center ita sound hivi. Tuseme okay, kwa nipunguze kidogo sauti ili twende sawa.
Najipanga hivyo. Najipanga hivyo.
Okay, nikiongeza mpaka mwisho.
Najipanga hivyo.
Umeona?
Najipanga hivyo.
Yeah, nikirudisha.
Najipanga hivyo.
Yeah, nikiongeza.
Najipanga hivyo.
Kwa hiyo hii kazi yake inakuwa inazidi kutanua sauti, zinazidi, yani sauti ziko left na right. Ukiongeza hiyo kazi yake inakuwa inazidi kuzisogeza left and right zaidi. Yani tuseme kama kitu kilikuwa mwanzo wa meza, sasa umekisogeza mwisho wa meza, I mean. So ndo kazi ya image. Kwa hiyo inazidi kutanua zile left and right, kuzidi kuwa wide zaidi, kuzidi kuwa mbali zaidi yani, okay? So pia ukitumia sana ni tatizo. Afu kitu kingine ambacho upaswi kutumia kwenye hii ni kwamba ukishatia kwenye group afu pia ukija kutia tena kwenye mastering ni mbaya sana. Huwa ina tabia ya kujizidisha. Mwisho siku sauti zinaanza kuwa kama zinapotea hivi. Kwa hiyo mimi ningekushauri hii kama unatumia katika master, basi tumia katika master kwa ajili ya kugawa vitu vyote, yani beat na vocal. Yani means kwamba inakwenda kutanua vile vitu ambavyo vilikuwa left and right, kuvisogeza, na pia kama ni backs za vocal zako zizidi kuwa wide zaidi. Kwa ukitumia hii katika master ni nzuri zaidi, lakini ukitumia katika channel moja moja usije ukaja kuitia katika master, kwa sababu itakuja kupoteza vocal zako, itakuwa too much stereo. Kwa hiyo kikawaida ni mbaya. So pia iko kitu kingine hapa. Hii kazi yake ni kupeleka, ni kama kupani. Ngoja tusikie.
Najipanga hivyo.
Yeah.
Najipanga hivyo.
Umeona inakuwa inapeleka kitu kushoto kupeleka kulia. Kwa hiyo kama una sauti ya baba, kuna backs za juu, kwa vitu gani unaweza kutumia hii katika kuzipeleka left and right. Sometimes so lazima utumie huku katika kupeleka left and right, unaweza kutumia hapa. Yeah, unaweza kutumia hii hasa hii, kwa sababu hii haiwezi kupeleka mpaka kwenye kile kiwango kinachotakiwa. Kwa hii pia itakusaidia sasa katika kuinepesha vile ambavyo unataka. Hii unaiadjustisha, hii unainepesha vile ambavyo unakuwa unataka. Kwa hiyo ndo kazi ya stereo image, ni nzuri sana. Pia unaweza ukaitumia ukaapply hata katika beat zako unaweza ukatumia pia. So next video ambayo inafuata nitaelekeza namna ya kutumia stereo enhancer katika upande wa FL katika kumix beat zako na drums, percussion na nini nini kwa kutumia stereo enhancer peke yake. Okay? Yaani unaweza kufanya panning ya vyombo vyako ya beat yako kutumia stereo enhancer bila kutumia yale mambo ya panning na nini na nini. Yeah, so nitaelekeza katika video inayofuata katika DAW ya FL Studio. Kwa hiyo sina ziada kwa leo, nitaka nikuelekeze kitu kidogo kwa sababu kuna mtu aliuliza, nikaona bora nikiweke hapa YouTube ili kiwasaidie na watu wengine. Kama kuna sehemu nimesahau basi acha katika comment, na kama imekusaidia naomba like, naomba watch comment, ushare kwa wengine pia, alika na watu wengine wasogee katika YouTube channel yangu kwa ajili ya kujifunza vitu vingi. Okay. So napatikana katika namba zifuatazo. Yes. Namba hizi hapa, kama utapenda kunicheki basi tuwasiliane. Oh, sorry. Oh my God. Okay. Yes. Yeah, hizi ndio namba zangu. Kwa wale ambao mko Tanzania tutumia hii iliyoanza na 07. Kwa wale ambao upo nje ya nchi tutumia hii iliyoanza na jumlisha, then utaisave, utanicheki WhatsApp au utanipigia WhatsApp na tutawasiliana WhatsApp. Pia hata kama wewe uko Tanzania, hizo hizo namba ambazo zimeanza na 07 unaweza ukanicheki, ukanipigia na ukanicheki WhatsApp kupitia namba hizi hizi. Mimi sina ziada, to Talent. Asante kwa kunifuatilia. Tukutane tena katika video zinazofuata. Nikutakie kazi njema. Chao.